Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Kila mtu atakayekuwa karibu yako anakupenda. Si kila mtu atakayekuwa karibu yako anakuwazia mabaya, na si kila mtu atakayekuwa karibu yako ndio mbaya wako. Hapana. Lakini Mungu achilie neema ya kujua wabaya na wema. Maana Mungu akihitaji kukuinua atakutumia watu. Sasa basi ujue wale ambao wametumwa na Mungu kukuinua, na adui akihitaji kukudrop atakutumia watu. Ujue na waadui ambao wanatumwa. Haleluya, haleluya. Endelea.
Mstari wa 6. Delila akamwambia Samsoni,
Delila akamwambia Samsoni.
So Delilah said to Samson,
Aha.
tafadhali uniambie asili ya nguvu zako
Please tell me where your strength, please tell me where your great strength lies,
na jinsi uwezavyo kufungwa
and how you might be bound,
ili uteswe.
that could come jude you.
Hivi namtafakari Samsoni, yaani mtu akianza kukuingiza mjini vile kwamba niambie asili ya nguvu zako, ni namna gani utaweza kufungwa ili uteswe. Bado hajajishtukia. Hajajishtukia kwa sababu vile alivyoenenda na Delila kwa muda mrefu, moyo wake umemwamini Delila. Kuna namna adui anaweza pata nafasi kwenye maisha yako akauteka moyo wako. Sasa akishauteka moyo wako, hata akikwambia pumbafu, wewe unasema tu naam. Hata akikwambia nini, wewe unasema tu yes. Hata akisema nini, wewe unasema tu yes. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ehe.
Mstari wa 7. Samsoni akamwambia,
Samsoni akamwambia,
Samson tell her,
wakinifunga kwa kamba mbichi 7
if they blind me with 7 fish bowstrings
ambazo hazijakauka bado,
that have been not been that bedded,
hapo ndipo nitakuwa dhaifu.
then I shall become weak and to be like other men.
Unaona? Sasa hapo anamwambia akifungwa kamba mbichi saba, hapo ndipo nitakuwa dhaifu na nitakuwa sawa na watu wengine. Ehe.
Nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Then the lords of the Philistines brought up to 7 fishes bowstrings that had not been buried,
Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka,
and should bond him with them.
naye akamfunga nazo.
How she had men lying in ambush in an inner chamber.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani
Unaona?
And she said to him,
Na akamwambia,
wakimwotea.
Wakimwotea. Unaona? Yule mwanamke alikuwa na watu kwenye chumba cha ndani. Yaani huku akiwa na Samsoni, moyo wake unaashiria kwamba yuko pamoja naye. Unajua hata anayekuwekea sumu ni mtu wa karibu. Haleluya. Hauwezi kuchezewa. Yaani aliyechezea maisha yako, watoto wako, ni mtu mnayefahamiana naye. Yule mama alikuwa na watu kwenye chumba cha ndani cha siri wakati anaongea na Samsoni. Alipomfunga akamwambia, haya Samsoni, Wafilisti hao hapo, jitetee. Akakata zile kamba, akasimama akapambana nao. Unaona vile anavyofanya? Kuna watu wamekaa kwa malengo juu ya maisha yako. Kuna watu wamekaa wana malengo yao kwa ajili ya maisha yako.
Kuna watu wamekaa wana malengo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya!
Amen.
Wakombozi kwa wana wa Israeli. Na hatima yake ni kwamba Mungu alimwambia kwamba, alimwambia mama yake na Samsoni na baba yake na Samsoni kwamba huyu atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake mpaka siku ya kufa, atakuwa mnaziri wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini kitu ambacho hapa naweza kukuambia, kumbe Mungu hamuachagi mcha wake. Kumbe Mungu hajawahi muacha mcha wake. Amen. Baadaye wakamsumbua Samsoni, baadaye wakamteka, maana ushawishi wa Delila ulikuwa umezidi. Wakamteka Samsoni, wakamfunga, wakamtoboa macho, wamemnyoa nywele, akawa mtu wa kusaga ngano za Wafilisti. Akawa mtu sasa si wa kukomboa tena wana wa Israeli, ni mtu wa kusaga ngano za Wafilisti. Haleluya. Akawa mtu wa kuchekwa kwamba yule jemedari wa Waisraeli ndio huyu, yule mkombozi wao ndio huyu. Walijisifia kwamba wamepata mkombozi ndio huyu. Ndio maana leo kuna mtu akipata cheo anakufa, kuna mtu akiinuliwa tu anafariki, kuna mtu anapata tu kazi kwenye familia yako mtoto anakufa kwa sababu tu ya kupata kazi. Ai, hiyo ninakuambia ya kwamba sasa imefika mwisho.
Amen.
Sasa imefika mwisho.
Amen.
Sasa imefika mwisho.
Amen.
Alijisifia kwa ajili ya mtoto wake, leo yuko wapi? Sasa imefika mwisho.
Amen.
Imefika mwisho.
Amen.
Kuna mambo mazito yametendeka sana. Kuna vitu vimetendeka sana. Mtu anainuliwa, anapandishwa cheo, alafu siku ya pili anaugua na kufa tu. Lakini mtu anainuliwa tu, amepata kazi, hiyo kazi hata mwezi amalizi anakufa. Kwa sababu gani? Akiendelea na hiyo kazi ataleta maendeleo nyumbani kwao, atabadilisha taswira ya nyumba yao. Kuna mtu akianza kujenga tu ghafla ana paralyze. Kuna mtu akianza kufanya hivi ghafla anakutana na mazito. Sasa ni mwisho. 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 Mungu amuache mja wake. Mungu amuache mja wake. Amen.